Una Chesi Mukwala hapo, una Fernandez Dibora anazungumza hapo, una Uwesu Uwesu hapo, una Kinjili tenki limejaa hapo, una Mohamed Hussein Tshabalala captain, unakosa kunenepa. Kwa hiyo tumpende mtu ambaye anapenda kufanya makosa. Mlimmisi nyinyi.
Kwani mtu akikosea maana yake ndo maisha yapo pia.
Mpira una taratibu zake.
Nafasi ya pili kwenye maisha yapo.
Alafu nikwambie Isike, alifungiwa na kamati ya utendaji,
Naam. Kamati itaje ile nidhamu.
ndio kamati ya nidhamu ilimfungia. Baada ya kufungiwa, Haji Sunday Manara alikata rufaa. Hiyo pointi ya kwanza ishike vizuri.
Alikata?
Alikata rufaa, maana yake hakukubaliana na yale ya nini maamuzi.
Sawa. Ile adhabu. Sawa. Sawa.
Baada ya kukata rufaa, rufaa yake ilikubaliwa, ilikataliwa?
Ilikataliwa. Lakini adhabu ilipungua kutoka milioni 20 mpaka milioni 10.
Kama ilipungua adhabu, rufaa yake ilikataliwa, ilikubaliwa?
Haikukubaliwa, haikupita.
Kama haikupita, ilipa faini bei gani?
Milioni 10 badala ya milioni 20.
Adhabu ya kwanza ilitoka bei gani?
Milioni 20.
Maana yake rufaa yake ilikubalika, na ndio maana baadhi ya adhabu zimefanyaje?
Zikashuka.
Zikashuka. Siku adhabu inapokwenda kutoka kwa mara nyingine, ndio tarehe ambayo inatakiwa utumikie nini? Adhabu. Nendeni mkaangalie hukumu ya mara ya pili, yeye alokata rufaa alihukumiwa lini? Alafu wewe Isike, Haji Sunday Manara Bugatti alifungiwa kwa sababu gani?
Rebecca. Si masuala ya kutovu nidhamu kule Arusha.
Yepi?
Sasa mimi sio kamati. Ila tunajua alifanya makosa kwa
Wewe toka uambiwe alifanya makosa kuzuiwa kuzungumzia mpira, Haji alikaa kimya,
siye kumuona akifanya matukio ya Yanga official. Kwa hiyo hapo tukienda kwenye press ni Ally Kamwe peke yake.
lakini mpira alikuwa anahusika nao, si ndio?
Yeye.
Sasa nikupe taarifa, Haji adhabu hajaanza,
Hii mpya hii. Hii mpya.
na tunawaambia TFF wasijichanganye katika hili, tunawasubiri. Miaji ndugu yangu, ujue wewe kwa Msoro, mimi kwetu Shungubweni. Katika kifamilia, mambo ya kifamilia mimi nina faida naye kubwa, lakini katika mambo ya mpira tunaachana.
Kwa hiyo unaambia nini TFF?
Wasijichanganye. Haji adhabu hajaanza.
Miaka miwili hajaanza adhabu hata siku moja.
Kuanza kwa adhabu maana yake ni kutumikia adhabu uliopewa, na ushaambiwa usijihusishe na mambo ya mpira. Alikuwa azungumzi mpira. Nyi waandishi kweni wa kweli, kwani mnaogopa kusema? Au kwa sababu ni mmoja ya jamii ya mwandishi mwenzenu ndio maana hamsemi?
Ndio tumekuja wewe unasema.
Nyinyi Mungu alikuwa nyinyi alikwambia ole wenu waandishi na Mafarisayo, semeni ukweli kwamba adhabu haijaanza.
Wewe unaongea ukweli sasa hivi tunakufuata wewe unaongea kwa niaba yetu, sisi tunauliza swali tu. Sisi tunauliza swali.
Na ndio maana ili kuhakikisha adhabu haijaanza, yeye mwenyewe anatoa ushahidi, anasema mimi ndio msemaji wa nani?
Sio Yanga.
Ana adhabu hiyo? Niangalia Kugusa hiyo.
Nakuangalia nakusikiliza. Wewe ndio unatuambia hapa.
Kwa hiyo niombe sana kamati, kama walimfungia wakaweka press release, tunaisubiri kwenye akaunti yao tuone.
Kwa hiyo kama alifungiwa kwa barua inabidi afungiwe kwa barua, si ndio?
Tuone.
Isipotoka akaendelea kazi.
Tajua sisi watu wa mpira tutakachozungumza.
Kwa hiyo kwako wewe Kisugu, Haji Manara hajaanza hata hiyo adhabu ya miaka miwili.
Sio mimi, hata chama kinajua.
Kwa
Na haya maneno sio mimi mganga wa kienyeji, subiri ndani ya wiki moja
leo mambo mazito. Hapa bado hujasema. Kwa kutano la waandishi wa habari alilolifanya jana ni batili. Alichokizungumza jana ni kitu batili. Si ndio maana yako hiyo kwa maana siku zote.
Nimesema mimi.
Na ndio wewe tunakuuliza hapa swali.
Ndio. Na ndio maana yeye mwenyewe mambo ya mpira akachukua familia yake kutafuta huruma kwa watu. Bado
Hajarudi.
hajarudi.
Bado mfungwa.
Na nimwambie Alphonse asiwe na pressure, aendelee na kibarua chake.
Alphonse Ally Kamwe, Ali Simba.
Sasa kumbe ujue Ali ni mimi yule Alphonse bana wewe.
Alphonse aendelee
Asiwe na pressure.
kwamba mambo mazuri.
Na hawa vizuruda wanaoshangilia hawa kwa sababu Bugatti hawamjui. Sijui niombe dua aende pale moto aende kuwaka.
Piga dua. Piga dua. Piga.
Kwanza kile kitengo kujionea mzee Magoma kile kinawezekana wote wakawa Simba watupu.
Kurujio linafanya kazi.
Kurujio la mzee nani? Babu yangu mzee Magoma. Ina kazi. Kwa hiyo niwaambie tu.
Ally Kamwe
Tunachokiamini mimi, kwa sababu kanuni nazijua mimi. Ukipinga kwa interest zako pinga, lakini Haji Sunday Manara adhabu bado hajaanza kuitumikia.
Kwa sababu alijihusisha na mambo ya mpira.
Alijihusisha
kupitia nini? Yanga, kupitia mtandao wa kijamii binafsi.
Yote.
Kumbe ile adhabu inamkataza hata kupost kuhusu mpira.
Nasema hivi, hata uko Yanga ushahidi tunao, alikuwa anafanya shughuli za Yanga.
Ushahidi mnao.
Ndio. Wewe bwana, wache kamati wajichanganye, watoe tangazo.
Yanga imeongeza miaka miwili kwenye mkataba wa kazi.
Kaongezewa GSM sio Yanga bwana wewe. Wewe vipi? Mwenyewe sikasema.
Aliongeza mkataba sio Yanga.
Sio Yanga.
Ni GSM.
Wewe rais wa Yanga unamjua? Engineer Hersi Said. Kazungumza?
Hapana, tujaona.
Kazungumza nani? Kazungumza nani?
Haji Sunday.
Kwani hapo tunaona stand ya dada? Anaotia abiria nani?
Konda.
Anaendesha gari?
Dereva.
Anaosimamia gari nani?
Konda.
Anayesimamia gari?
Dereva.
Anayepiga kelele?
Konda.
Sasa msubiri wanaosimamia gari azungumze. Awaambie wana Yanga nimempa mkataba miaka miwili.
Na dosho limeongezwa, ni maokoto yameongezwa pia. Yaani sio mkataba tuna hela imeongezwa.
Nimesema ifike muda utaongea.
Wiki hii.
Hizi dawa Yanga atazungumza.
Wiki hii.
Anamaliza mechi yao kwa tarudi ka na ninavyomjua mimi Hersi airport pale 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 airport anaongea na vitonge.
Anaua. Sasa haya tufanye tukubaliane hukumu, hana hukumu. Ahmed Ali, ni Ahmed Ali zenu Ally Kamwe nani Alphonse?
Alphonse.
Alphonse Haji Manara watakaa pamoja vizuri hao. Maana kuna watu wana wasiwasi kwa jana kwenye press alisema wazi yeye mwenyewe Haji Manara hawezi.
Wakati wako pamoja, wakati ule kabla ya adhabu, watu ambao mimi na ushahidi wamekaa miezi 7 wasalimiani.
Ni Alphonse na Manara.
Miezi 7
hawaelewani.
Mpaka Haji huyu akaja akamsimanga Ali. Akasema huyu kibaruani Azam nilimpeleka mimi, uongo. Nyinyi mimi nasema ujue.
Sisi tunakusikiliza ujue.
Ali akasema mimi kuna maana Alphonse akatamka maneno akasema wallahi billahi sitakuabudu. Alisema kusema.
Wewe alisema.
Wewe isike si useme.
Amemwambia msifahamu.
Unanioji mimi vyombo hivi, kwani una pressure?
Kusema sikumbuki maana unauliza kuna watu wanajua hapa.
Sema mafahali hawakai, wawili hawakai zizi moja.
Hapa mafahali ni Ally Kamwe.
Hawa vizuruda wajui tu wanapiga makofi watu tayari. Bwa bwa bwa. Bwa bwa bwa. Pressure zinapanda, pressure zinashuka. Bwa bwa bwa. Ubaya? Ubaya? Ubwela. Ubaya ubwela una maana kubwa.
Ndo hii tafaruku yote hii.
Na bado.
Na bado.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Kwa maana yake yule bwana hawezi kukaa na bwana na mkubwa mwenzie na klabu haijatoa taarifa.
Anthony Nugaz yuko wapi?
Yuko Magomeni pale.
Wakati anakuja Yanga Haji nani alimkuta pale?
Haji alimkuta Nugaz.
Nugaz kilichomuondoa nini?
Na kusikiliza.
Akaja mtu mmoja anaitwa nani? Hassan nani? Yupo kaondoka?
Hayupo, mwalimu sio anafundisha chuo kule.
Kilichomtoa nini?
Na kusikiliza.
Akataka kupambana na Ali.
Kwa hiyo ndio alimuondoa Nugaz Haji Sunday Manara akamuondoa.
Kwani wewe hujui?
Kusikiliza basi, bora kama unasema mimi nakuza wewe. Bumbuli pia kaondoa Manara, si Na Ally Kamwe
Ndio. Nusura, nusura, nusura. Watu miezi 7, watu miezi 7.
Nusura.
Na yule Ali mimi namwambia amshukuru sana Engineer Hersi, kampambania. Huko sasa angekuwa kashammitua na yeye.
Kwa anapenda kukaa peke yake.
Mazana na ugali wewe.
Ugali. Bwana nyinyi mna medali peke yake, nyinyi mna timu kubwa kule.
Simba ni taasisi.
Manara kaongezeka kule Manara.
Ndio klabu ambayo inaendeshwa kitaalamu sana kuliko klabu yote Afrika Mashariki.
Hivyo
Ni klabu ambayo kila mtumishi anajua mpaka wake uko wapi kwenye kazi.
Onya mnaja
Ili ukitaka kujua Simba ni klabu kubwa, kesho tutakuwa wote kwenye treni ya SGR, utakuwepo?
Mungu atuamshe uzima na Nalala hapa hapa mileo.
Utakuwepo.
Takuwepo hiyo muhimu.
We kutianga tianga mpongote we. Ibalange mikongo yetu, ibalange mikongo, kutianga tianga mpongote.
Leo una mudi leo. Leo una mudi leo.
Sasa una John Charles Ahoua, una Chesu Mukwala, hapo una Fernandes Dibora anazungumza, hapo una Uwesu Wesu, hapo una Kinjili tenki limejaa, hapo una Mohamed Hussein Tshabalala captain, unakosa kunenepa. Mwalimu kapeleka dakika 45, kaambia mwalimu tutunanie piga dakika 120. Wanaume wanakwenda leo akina hao ukauliza Simba kacheza, sema hatujui. Goli sita walijua, lakini leo hawajui.
Mlikula sita.
Walisema Simba kafungwa sita, leo ukauliza Simba kafungwa, hatujui. Mbona sita mlijua, leo hamjui vipi?
Sita ulizijua.
Walizijua sita lakini hawajui.
Lakini tatu zenu hawazijui.
Hawa wana mambo hawa.
Hawa. Wewe mnasemaje? Bwana Kisugu, asante sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nikubieni muda wenu sana niongee na wana Simba Sports. Wiki ya Simba kwenda katika wiki ya Simba Day tayari imeshazinduliwa. Kikubwa ni waombe kesho saa 11 wale ambao waliopata nafasi ya kwenda kuisapoti wiki ya Simba Day kuelekea katika mbuga za wanyama Mikumi ili kuhakikisha tunakwenda kutimiliza jambo. Isike
Naam.
uwepo wa Simba, huwa nasema siku zote si faida tu kwa Simba. Uwepo wa Simba ni faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda katika Simba Day, Simba wanafaidika, wana Simba wanafurahi na nchi nayo inakwenda kufanyaje? Inafaidika. Tunapokwenda kesho Mikumi kwenda kutembelea mbuga za wanyama, maana yake tunakwenda kuonyesha vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usafiri tunaotumia wa treni wa SGR, tunakwenda kuambia watalii hatua ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi tuna treni za nini? Za umeme. Hii yote kuangalia namna ambapo tunapelekaje faida kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi, tulikwenda kuonyesha vivutio vya utalii katika mlima mkuu wa barani Afrika, maana nini? Kilimanjaro. Hiyo ndio Simba Sports. Ubaya.
Asante kwa kuzungumza.